Siwezi nikakwambia toka huko kwenye mbege usiende kukamua magunia. Kinachotakiwa ni kupoteza hilo gunia ili mtaji wache nao. Kuna mtu anataka kuwaza makubwa hapa sasa hivi. Dada wewe simama. Wewe simama. Wewe simama. Eh? Fanya hivi kwenye sikio hapo. Hapa hivi. Eh? Hivi. Unaona hicho kitu hicho kinachotoboa hilo sikio ndo kinashika ufahamu eh? Na choma hicho kitu katika jina la Yesu. Toka hapo. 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 Potea. Potea. Moja, mbili, tatu. Hicho kitu kinachozunguka hicho kichwa hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa. Kimekimbia kwenye hilo jicho, hilo jicho la kushoto, la kushoto, la kushoto, la kushoto. Piga hicho kitu kwa jina la Yesu. Potea, potea kabisa. Hebu nyanyueni mikono juu, nyanyua mikono juu. Sema, kwa nini sina jicho?
Kwa nini sina jicho?
Kama la baba? Kwa nini nisipewe hilo jicho? Nipigane na maadui zangu.
Kwa jina la Yesu.
Nipe mkono. Sema, naomba niwe kama Mungu aishivyo.
Naomba niwe kama Mungu aishivyo.
Nisifanane.
Nisifanane.
Na adui anakoniweka.
Na adui anakoniweka.
Navaa moyo mkuu. Nashinda leo.
Nashinda leo.
Ukisikia somo la fikra uwe makini. Kuna tajiri huko ndani ya nini? Ya fikra. Ukifunguka ufahamu, hautamtegemea mwanadamu tena. Unaweza. Hata ile ofisi yako ni kubwa. Kinachotokea wewe si unaona tu kiurei. Na wanakutesa ni aje? Waza kupanuka ili uweze kupamba na maharusi wa mjini. Mtu mbaya aache njia mbaya, na mtu asiye haki. Angalia jirani yako, mwambie hicho unacholazimisha kiwe chako hicho.
Hicho unacholazimisha kiwe chako.
Hebu mwambie una hiyo haki.
Una hiyo haki.
Sema, sema sasa mchungaji. Si changu.
Si changu.
La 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 la. Mshakuwa shule hiyo? Eh? La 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 la. Vumilia, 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 vumilia. Si shule mlimba? Unafikiri kwa shule tunavumiliaga nini? Ukimuuliza mtoto katuo hana jibu laina, ila naimba vumi. Kumbe ile fimbo sasa inashuka. Vumi ili umshike sana elimu asiende zake. Naongea na mwanafunzi wangu hapa. Naongea na mtu ambaye ana miaka 40 lakini hajatoboa. Naongea na mtu mwenye miaka 30 lakini hajui endako. Mwenye miaka 50, 60. Nafungua ufahamu. Siku zako zimebaki chache. Malizia na utajiri. Haleluya. Kuna saa nikifundisha nasikia furaha ya mafundisho yangu. Kwa mzee mbona uko nyuma viti? Panda kiti kinachofuata hapo. Haya, mgeukie jirani yako, mgeukie, mwangalie hivi. Nimekwambia mwangalie, acha kiburi. Mwambie na kusemesha kama mkurugenzi.
Nakusemesha kama mkurugenzi.
Mambo ya kuwaza kwa kibarua.
Mambo ya kuwaza kibarua.
Waza kujiajiri.
Waza kujiajiri.
Waza kujiajiri, sio kuajiriwa. Okay. Tuangalie elimu ya Uganda na elimu ya wapi? Ya Kenya. Elimu ya Uganda na elimu ya Kenya. Wale watoto wakiwa wanasoma Kenya, nataka utulivu. Wanapandishwa kiofisi. Wanasoma kijia gani? Kiofisi. Yaani mtoto anafundishwa namna atakavyoweza kugeuza dhahabu iwe pete. Anapandishwa namna atakavyonunua machuma chakavu yageuze yawe nondo. Anafundishwa akiwa shule ya msingi, anafundishwa akiwa sekondari, anafundishwa akiwa chuo, anafundishwa akiwa mpaka kazini, anafanya kazi lakini vikao vinaendelea. Hao watu watafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba.
Hata ukija upepo, huyo mtu maisha ya mshindi. Kwa nini? Hajui kutegemea, anajua kujitegemea. Safi sana. Hebu piga kelele, sema hajui kuajiriwa, anawaza kujiajiri. Na mimi niwaambie mtumishi, hakika nawapieni kwa Mungu aliyeniita, ni bosi tu. Hauwezi ukawa mtumwa. Wewe ni mkurugenzi, wewe ni bosi, wewe lazima uambiwe shikamoo, kwa sababu wanaokuja wanakutegea. Hata kama umefungua taasisi ya kazi, unafanya watu wafanye kazi ya usafi kwa watu, heshimu hiyo ofisi. Kuna watu wanaajiriwa na hiyo ofisi. Amen. Unafanya kazi kwa mtu, heshimu huyo mtu unayefanya naye kazi. Huyo ni bosi. Wakati huo lazima hiyo kazi ujue, ukiacha asubuhi, kesho kuna mtu anaichukua na ilikuwa ya kwako. Nachoamini changu ndio chenye nguvu. Haya, nani anasomea pale kwa mstari wa kwanza kwa sauti kubwa?
Haya, kila aonaye kiu.
Mtazame, sema haya sasa.
Haya sasa.
Ah, sio nyie, huyu
Haya sasa.
mwenye kiu, maji yako hapo mtoni, bure kabisa.
Mwenye kiu, maji yako hapo mtoni, bure kabisa.
Kila aonaye kiu, maji ununui.
Kiu.
Hata pale bombani kunywa yote, ukiweza kukausha bomba kausha, tutailipia hiyo bili. Maji ni bure, unachota tu hata ya mvua ni bure, hata mfereji unasikia tunaongea ni bure. Mawiti ununui kwa gharama haina hizo nguo, fua, maji ni bure. Sio ukaja kanisani na Mungu wenye maramani ramani, maji ni bure, hautoi shilingi aina yoyote. Hayo maji Yesu amesema yatapatikana bure, sio hela. Mtu akipoteza hela atasahau, akikupa hela hawezi sahau, kila siku ataikumbuka tu, lakini akipoteza hawezi kukumbuka tena. Ila maji ni bure. Mwambie wale wavivu, maji yanapatikana. Sasa si utakunywa ndoo au utakunywa nini? Na hayo maji kunywa mengi, tumbo litafanya kudu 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 kudu. Kwa hata kukimbia huwezi tena. Nini cha bure kinashindiliwa, lakini hakishibishi choo chochote. Bwana asifiwe sana. Watu wanaosikia Isaya kitu anasema. Wangapi wamemsikia Isaya?
Amen.
Maji ni bure, lakini msosi. Soma.
Naye aliye na fedha njoni.
Asiye.
Naye asiye na fedha njoni nunueni mle.
Ndio. Piga kelele, maji ni bure.
Maji ni bure.
Chakula jiongeze.
Chakula jiongeze.
Jumapili utakuja. Chakula jiongeze. Usitegemee unakula chakula kama unavyochota maji wale mtoni. Asiyefanya kazi na asile. Umeona Mungu anavyosimamia neno? Maji nakupa, ila niliyetoa ile neno ni mimi. Siwezi kukupa chakula. Hiyo ngoma kajinunulie. Uwe tena naongea na nyinyi ambao hamna hela, mnaishi dunia gani nyinyi? Uwe una hela, uwe una hela, kajinunulie nini? Chakula. Jinga mkubwa. Kila siku unakuja kuvizia moshi unawaka hapo unakuja. Sasa leo Samunge, hii chakula ni ya kwangu na mume wangu. Chakula cha leo cha watoto, na hichi chakula tena nakudanganya kinapelekwa hospitali. Ili uvunjike moyo kabisa. Maana kuna watu wanategemea watu ili waishi huku duniani. Yesu anasema chakula utajinunulia. Challenge hiyo kichwa. Mwambie piga hicho kichwa. Uwaze hela inatoka wapi? Baba anakamata mateka. Baba atazama ndege wa angani walimi wapandi, lakini Bwana huwalisha na kwenye. Wewe ni ndege. Kanunue chakula. Sikiliza. Ukiona mtu nimemfundisha Ijumaa, ukiona mtu ana friji ndani, huyu mtu ana stock ya chakula. Sio unanunua dinaseti eti ni mpaka mgeni aje.
Ndio mpe na hiyo glasi chini. Sio wewe. Wewe kunywa na plastiki tu kama kawaida unakunywa. Lakini hiyo dinaseti ni ya kwako. Itumie vivunjike ili tununue nyingine. Geuza. Pindua ufahamu, wewe ni bosi. Geuza. Eti shuka nzuri weka kwenye kabati. Ile shuka nzuri eti hairuhusiwi kufunikwa nayo. Lile ambalo watoto wamekojolea limetoboka toboka na mkaa ndio la kwao. Ila hizi nzuri za mgeni, za mgeni. We ni bosi eti. Kaa kama bosi. Wewe ni bosi. Yaani jifunze kujitengenezea mfumo wa kujiheshimisha wewe mwenyewe. Angalia kitu Mungu anasema, na malazi yenu na yawe safi. Tafsiri yake pale unapokaa, anza na hapo. Haleluya. Na hizo nywele pia zisiwe kipilipili. Yaani jifunze kujiweka nakshi nakshi, ili uanze kujiwekeza kwenye ubosi. Amna bosi anayeenda kama anatafuta maborongoto. Sijasema hiyo maborongoto sio kazi, ni kazi, lakini ili ufanye kazi ya maborongoto lazima uchize kama vile hiyo maborongoto yalivyo. Sijui kama unaelewa. Na hata ukipita mahali unatafuta maborongoto, wenye huo mji wakikuona wanaiba nini? Wanatafuta nini hao? Wanatafuta nini? Wamekaa kimaborongoto, kimaborongoto. Kwa hata hiyo kazi inakutisha. Yaani haikupi heshima ya aina, lakini iko siku itakuheshimisha. Hebu mwambie jirani yako, hao vijana wanataka nini? Maborongoto, maborongoto. Maplastiki. Nitulizieni hao watoto watulie. Rudi, keti hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usimwogope huyo.
Usimwogope huyo.
Mwambie yuko kazini.
Yuko kazini.
Wakikukimbiza usiache kazi. Maana hiyo ndio unaiweza kuliko ya kukaa ofisi. Ipige makofi. Soma tena rafiki yangu. Na asiye na fedha.
Naam, njoni nunueni divai na
Naye asiye na fedha.
Naye asiye na fedha.
Njoni.
Njoni.
Nunueni mle.
Nunueni mle.
Kila mtu aseme yule ana 10. Master simama. Sema yule ambaye anaombaombaga kila siku.
Yule ambaye anaombaga Amebaniwa.
Amebaniwa. Anunue.
Anunue.
Leo hamna muhogo. Tutalia mbele yako, hatukupi hata kipande hata kidogo. Jinunu. Mwenye akili ya challenge nini? Akili. Kama asiye na fedha ndiye ananunua nini? Chakula. Hivi mimi na uvivu huu ni sitakufa? Jiulize wewe mwenyewe. Maana unatamani watumishi wa kuombee. Unatamani huduma zi kuombee. Unatamani kila mtumishi akija kuandikia nini? Mkono. Lakini Mungu amesema leo sitaki maombi yako kadi. Leo kajinunulie nini? Chakula. Njoo baba. Yesu wangu. Leo mjomba.